Benye wataona muda alishanikamata, nilishashindwa toka ndani, Mungu mzima. Hivi ndajieleza kunani? Huyu tipe ngoja nikuoneshe. Akakamata hapa, akamvunja kitako, mshipa kaikata. Yakobo akasema, hii mshipa nani njali nitia? Hakuna shida, nitakuwa kilema chako. Merci wewe ndio umenivunja. Nilikuwa wapye, sasa umenivunja, ngo njoo nikuache, ndakukamata, niko na wewe. Mtu amekuwa kijorite, iko naumia. Hawaya mnyorosha. Na nasema sitafanya nini? Uko naacha Mungu naenda wapi? Usikue haraka kutoka mbele ya nani? Mhubiri anazungumza na kusema, Mungu akajiuliza nifanye aje? Amen. Yakobo akasema, wewe njoo bwana yangu, nitakuacha niende wapi? Kamwambia sasa, papa, unapenda nini? Wewe haujui chenye ninapenda. Wewe uko Mungu naangaliaka vyenye viko mbele. Haujui chenye niko natafuta. Ninapenda unibariki na hii jina uibadilishe. Ninachukia hii jina. Haleluya! Mbele ya kufuata Mungu, chukia jina yako, chukia matendo yako, chukia maongezi yako, chukia mwenendo yako, chukia tabia zako. Upate kumfuata Mungu. Vile usipovichukia mbinguni hautaingia. Sababu Yesu anazungumza na kusema, yeye anayependa nafsi yake kuliko mimi ataipoteza. Yeye anayependa mali yake kuliko mimi, ile mali ataipoteza. Yeye anayempenda mke wake hatampata. Haleluya. Haleluya. Mungu akamwambia, hautaitwa tena Yakobo, nimekuita Israeli na umekuwa taifa teule. Haleluya. Nimekuposa, nimekununua. Yakobo maana ya kumvunja ilikuwa maana ya kumbadilisha. Kabla haujakufa hauwezi badilika. Ndiyo maana tunabatizwa mjina la Yesu Kristo. Maana yake ni kukufa ndani ya Kristo. Tunapotoka ndani ya Kristo, tumefufuka na Kristo na tumekuwa viumbe vipya. Haleluya. Pale pale Yakobo akabadilishwa jina, akaitwa Israeli. Na leo unaposikia Israeli ni taifa teule la Bwana, wamezaliwa na Bwana mmoja, alizaa watoto tenashara 12, wakaitwa Waisraeli, na mpaka sasa kile ni kizazi cha Mungu. Unawasikia wa mataifa wengi wapagani wanajigamba na kusema Waisraeli walipewa amri, sasa amri zimewashinda, esi tunaweza fuata watu wenye amri zilishashinda. Acha nikwambie, chenye kiliacha amri zinawashinda, Mungu alikuwa anajua, aliwatia pembeni kusudi na sie tufanye nini? Kusudi na sie tuingie. Haleluya! Paulo anasema tusijivune, sababu sisi ni pandikizo, ni mzeituni ambayo umepandikizwa, ikiwa tawi limeongolewa sababu ya kuasi. Je, wewe ni namna gani pandikizo? Wewe ni namna gani pandikizo? Sisi tuko pandikizo. Haleluya. Paulo anasema msijivune, lakini Paulo chenye kiliachaga anasema tusijivune, mkwe mnajivuna. Mimi ninasema mkwe mnajivuna. Uwira atajirate Yesu gusa. Paulo alionaka Waisraeli wameshindwa neno, akaghadhabika, akaona wa mataifa wamekuya ni wengi. Sema vrema, aba watu wameingia mu nafasi yetu. Oro yeye ndio iko nafanya nini? Kautagira kishari. Naye kawivu kakamkamata. Haleluya. Kasema eske na nyie lakini msijivune, tutakosa aye kujivuna.
Tuliingia ndani ya Yesu, tuko ndani ya nani? Yatosha tu kuwa unasimama ndani ya neno la Mungu. Biblia inazungumza na kusema Israeli ni wao walipewa amri, hakuna mtu mwingine ambaye aliwahi kupewa amri za Mungu. Biblia inazungumza na kusema Waisraeli walipofika mbele wakaasi, wakawa wana waasi, wakaasi amri za Mungu, wakaasi maneno ya Mungu, Mungu akawakataa. Amen. Akasema kwa vile mumeniasi na mimi nitawaacha, nitawaruhusu watoto kuwatawala. Amen, amen. Pale ilikuwa imekuwa hatari. Anazungumza na kusema wakati litakuwa hatari, uovu ya Waisraeli inawaletea magumu. Wakati mambo yatakuwa hatari, kila mtu atamwendea mwenzake amwambie, ewa na Fred, niko naona wewe uko na maisha, uko na uwezo, unitawale basi, sababu niko naona uko na mavazi. Lakini atasema mimi siwezi kuwatawala ninyi, sababu na mimi sina chakula. Kuna watumishi wengi wanatembea wanaongoza taifa teule la Mungu, lakini chakula hawana. Na yeye hatajua kama hana chakula. Ni kuwatawala tu kimabavu, lakini ndani mwake hamuna kitu cha kuongoza taifa. Lakini huyu yeye akasema mimi siwezi kuwaongoza sababu ndani mwangu sina nini? Ndani mwangu sina chakula. Biblia inazungumza na kusema, Isaya akasema kwa sababu wafalme wamemwacha, makuhani wamemwacha, manabii wanatabiri juu ya faida, wanatabiri mambo ambayo wamejiundia, na mimi nitawaacha. Sababu Israeli ya zamani ya mbele ilikuwa inaongozewa na huduma tatu. Balikuwa wanaongozewa na mfalme, banaongozewa na kuhani, banaongozewa na nabii. Haleluya! Biblia inasema watawala wengi wakaanza kula rushwa. Leo watawala wengi wanatesa kanisa la Yesu Kristo, wanaishi kwa mambo ya rushwa. Nipatie hivi ndakusemea. Utanisemea wapi? Mbona unaniangamiza? Niambie kweli. Zambi uiseme mjina yake. Haleluya! Shalom, shalom. Makuhani walikuwa wanaadhibu watu ambao hawapaswi kuadhibiwa. Wale ambao wanapaswa adhibiwa walikuwa wanaacha. Mtu anastahili kutengewa, wanamwacha. Wanasema huyu iko na pesa za mingi, hatuwezi mtenga. Tukamtenga tutakula kondoo nono namna gani? Inaomba huyu tumwache. Biblia inazungumza na kusema ya kwamba makuhani walikuwa wamepatiliwa shurti ya kuletewa sadaka ambayo haina takataka, ambayo haina kilema. Lakini makuhani walipofika mbele, kazi yao wakakula zile ambazo zinanona. Amen. Unaposoma Zekaria anazungumza na kusema wenye kuziongoza ndio wanaziua, kondoo zangu zinabaki ndani ya machinjo. Haleluya! Wenye kukufa hawakufe, wenye kupewa haki hawapewe haki. Lakini nitakuja na mimi mwenyewe ndani ya mwezi mmoja nitajichungia nini? Nitajichungia kondoo zangu. Ndiyo maana mfalme na kuhani na nabii walifanya nini? Walitoshwa.